Sana, ina heshima, inakupa heshima. Halo. Unajua kuna vitu vingine havionekani lakini kuna vingine vinaonekana. Kama unavyoniona hapa, nishatumiwa ticket, sio message, ticket ya ndege na ni Airlink. Niko naondoka tarehe 7 mpaka tarehe 12 ndo nitarudi Tanzania. Niko naenda Victoria Falls kwenye yale maporomoko mliosoma kwenye history. Hello. Na huwezi kuamini naenda na dada yangu. Dada yangu mimi ndo partner wangu. Dada yangu wa kwanza. Nimeshatuma tiketi zote. Zikiwa zimelipiwa, sijui amekata lini, shilingi ngapi na walifuatiliaje wala nini. Isipokuwa nina tiketi ya kutoka hapa naenda Johannesburg, nifika Johannesburg na connect kwenda Livingstone, Zambia. Nakaa pale afu narudi hapa nikiwa nasubiri mwezi wa 5 tarehe 20 na ngapi 2024 niende wapi? Mauritius. Mwaka jana nilitoka, mwaka huu tena nimetoka Uturuki, wakati mwaka jana nilitoka Barcelona, Spain. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa huku kwenye niko pale na wajukuu zangu wanaambia umechagua nini huko kwenye mambo ya Victoria Falls tunachagua michezo ya kufanya ambayo imelipiwa na kampuni. Mimi na tumechagua kamoja kaitwa micro flight, micro nini bio kitu gani flight. Yaani huko kama kwenye ka helicopter lakini sio helicopter fulani hivi, yani kanatisha, alafu ukienda juu ndio unaona maporomoko kwa chini. Mimi ndio nimekachagua kwako. Wananitania pale usio kafika huko ukairisha ukalala. Nikamwambia a sasa hivi sitairisha. Yaani nikifika huko naenda tu kupanda huko kwa maporomoko kanatisha, lakini bado tu nipige picha niwaletee. Ujue heshima waga inafanyaje? Inatengenezwa. Yaani niambie ni maafisa wangapi wameshaenda huko wakapanda hicho kidole? Hawapo na wala hatatokea, nisiwadanganye. Lakini kupitia kwenye hii biashara hiyo heshima unaenda kuitengeneza. Mungu tu awabariki sana wakati mnaanza biashara wageni. Naomba kila mtu akae na mwenyeji wake. Jaza fomu, atakwambia kiingilio, nafikiri wameshataja hicho kiingilio, unaweza ukakiona ni kikubwa sana, lakini kwa mambo yanayoenda kutokea hata tu ikifika Disemba, tukimaliza ile 2024, mambo yatakayoenda kutokea kwenye maisha yako, hii hela ni ndogo kuliko unaofikiria. Kama mtu ambaye amekualika, jaza fomu, tuko hapa tunaweza kukusaidia. Tuna aliyekualika, kuna mtu wa juu yake, kuna juu yake bibi, kuna bibi, kuna mabibi, mpaka sisi mimi nafikiwa huko juu. Kila mtu ukikutana naye anakusaidia na utajenga maisha yako, utatimiza ndoto zako. Mungu awabariki sana wakati mnaenda kuanza.